Hao ndio mustakbali wa nchi yetu, hao ndio watatuongoza huko mbele. Kwa hiyo tukiwatengenezea mazingira ambayo wao waweze kusoma vizuri, waweze kukaa vizuri kwenye madarasa, watapata elimu vizuri, watakuwa vizuri, na kesho hao ndio watakuwa viongozi ambao watakuwa wanaongoza nchi yetu. Kwa hiyo ndio maana anasema kwenye kazi, shughuli zote ambazo sisi tunafanya kwenye taasisi ya LALJI Foundation, hamna shughuli inanipa mimi furaha kama hii kazi ambayo tumekuja kufanya huku leo. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kweli. Msimeona kuna zawadi nzuri sana hapo ambazo mnazitumia hizi za madawati. Sasa nyie ndio mnatakiwa mzitunze, mzilinde, muhakikishe kwamba zinakaa vizuri ili muweze kuzitumia kila mara. Kwa sababu mkitumia vibaya na zikiharibika, halafu itakuwa ngumu sana tena kupata kitu kingine. Kwa hiyo mmepata kitu kizuri, kitu kipya ambaye nyie wenyewe mmefurahi, mmependa. Basi nyie ndio jukumu lenu kwamba mnatakiwa mzitunze. Sio lazima walimu ndio wawe wana, hapana. Nyie wenyewe tu mnatakiwa mjitolee kwamba mnatunza madawati. Nadhani mmenielewa vizuri. Na mimi nitaendelea kufuatilia, nikiona kama mnazitunza basi hii shule tutakuwa tunaleta zawadi zingine na huko mbele.
LALJI Foundation imetuletea madawati haya jumla ya 100, lakini hapa tumeshushiwa madawati 63. Kwa kigezo hicho tu peke yake watoto watakaa kwenye madawati karibuni asilimia 85 mpaka 90. Na hiyo kazi nimshukuru sana mwenyekiti wa LALJI Foundation kwa sababu amepita mashule mengi. Kusema kweli amekuja katika kata yangu na amenisaidia hiyo. Mahitaji bado yapo kwenye kata, yako makubwa tu mahitaji. Kwa mfano kata ya Magawa kuna wanafunzi zaidi ya 460. Kiufupi hao madawati yaliyokuwepo na wanafunzi waliokuwepo, maana yake madawati ni bado hafifu sana. Tuna upungufu wa madawati 70 kati ya 135 yapo 65.
Kwa niaba ya uongozi wa shule, walimu, wanafunzi pamoja na wazazi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwenu LALJI Foundation kwa msaada wa kutupatia madawati. Mchango wenu ni wa thamani kubwa na umeonyesha kujali maendeleo ya elimu na ustawi wa wanafunzi wetu. Kupitia msaada huu, wanafunzi watapata mazingira bora zaidi ya kujifunzia, jambo litakalo wasaidia kuongeza umakini darasani na kuboresha ufaulu wao.
Kabla msaada huu, shule yetu ilikuwa na madawati 30 pekee kwa wanafunzi 216, hali iliyosababisha wanafunzi wengi kukaa kwa msongamano au kukosa mazingira bora ya kujifunzia. Changamoto hiyo ilikuwa ikiathiri kwa kiasi fulani ufundishaji na ujifunzaji. Kupitia msaada huu wa madawati 63, mazingira ya kujifunzia yameboreshwa kwa kiwango kikubwa. Wanafunzi wetu sasa watapata nafasi nzuri zaidi ya kukaa darasani, kujifunza kwa utulivu na kuzingatia masomo yao.